Kirui, KTN.
Hayo yakiarifiwa, tume ya maadili na kupambana na ufisadi EACC imesema kuwa siku za usoni itawahusisha zaidi vijana kwenye vita dhidi ya ufisadi. Tume hiyo ilipigia mfano maandamano ya mwaka huu ya vijana wa Gen Z ambayo inasema yalishinikiza mabadiliko makubwa kwenye uongozi, uadilifu na uwajibikaji wa serikali. Ilifichua haya kwenye siku ya kimataifa ya kutoa hamasisho kuhusu vita dhidi ya ufisadi. Mwanahabari wetu Noel Nabiswa na taarifa hii.
Kenya imejiunga na mataifa mengine ulimwenguni katika kuadhimisha siku ya kimataifa dhidi ya ufisadi. Akizungumza wakati wa hafla hii, mwenyekiti wa tume ya EACC David Oginde alielezea namna tume hiyo inapania kuwatumia zaidi vijana kufanikisha vita dhidi ya ufisadi. Akitaja maandamano ya mwaka huu ya vijana wa Gen Z kama yaliyoleta mabadiliko makubwa katika uadilifu na uwajibikaji wa serikali.
You have the energy, and we saw it right here. You have creativity. I get amazed at the kind of things that our young people are able to do. You have passion.
The youth continue to be champions of social change through active participation in governance globally. Kenyan youth have not been left behind in seeking for enhanced accountability and transparency in leadership.
Balozi wa AU Henriette Geiger alisema ufisadi ukikomeshwa basi Kenya haitategemea mikopo kama ilivyo sasa na kuongeza mzigo wa madeni.
We can make a big difference in Kenya, but it needs political willingness from all sides and from each and every citizen to say no to corruption.
Wakati huo huo, wadau wamelalamikia ongezeko la visa vya ufisadi katika asasi za serikali. Kwa mujibu wa Gibson Mwaita kutoka Children's Mission, fedha nyingi za serikali zimepotea kupitia ufisadi. Na upande wake, afisa mkuu mtendaji wa Choice Life Mike Mutungi anasema inasikitisha kwamba serikali haijatia jitihada kukomesha maovu haya.
Every day we lose 1 billion shillings out of the 2 billion shillings, 50%.
If we are able to stop this and if we are able to have a corruption-free society, then we can actually be able to do more.
The ACC, among other agencies, we have managed to thwart, prevent activities that may seemingly perpetuating corruption.
Noel Nabiswa, KTN, Nairobi.
Wakazi wa eneo la Ole Mpitiri.